Mimi naitwa Veronica Muumba, ni Head of Talent Management hapa CRDB. Kwa kweli tupo hapa leo, ni siku muhimu sana, tuko hapa Johari Rotana. Sisi kama bank as a top employer in Tanzania, lakini pia as a leading bank in so many other areas, tuko hapa kwa shughuli moja kuu. Tunafanya leadership breakfast ambayo ni dialogue ya viongozi. Tunaongelea mambo mengi, lakini key ni ethical. Ethical kwa Kiswahili ni maadili. Kwa hiyo tunaangalia ni kwa jinsi gani kama leading bank tunawapika viongozi wetu vizuri ili kazi zetu na wateja wetu ziweze kwenda vizuri. Naomba tumfahamu as a bank inaweka mchango mkubwa sana, a very big investment in making sure that leadership imesimama vizuri, inaongoza banki vizuri, lakini pia hata wale viongozi wanaokuja wanakuja katika yale maadili ambayo tunataka benki iweze kuyaonyesha kwa wateja wake, lakini kama katika nchi yetu hapa ya Kitanzania. Basi nipende kusema tuna pia viongozi ambao wana graduate katika kozi mbalimbali ambazo tumefanya, na hii ni moja ya kwa jinsi gani tunataka benki yetu izidi kuendelea kuwa kinara katika uongozi, katika maamuzi, lakini katika service ambazo tunazifanya. Niwashukuru sana na karibuni sana CRDB.
Kwa majina naitwa Kilo Mgaya, ni meneja mwandamizi wa mawasiliano na mahusiano benki ya CRDB. Leo tupo hapa, tuko kwenye mahafali ya tunasema ni Senior Leadership Program ambayo inaendeshwa na benki ya CRDB kwa kushirikiana na Strathmore University. Mimi ni mmoja wa watu ambao wamepata fursa hii ya kushiriki mafunzo haya ya uongozi, na tunaishukuru sana benki yetu kwa sababu ni benki ambayo inawekeza kwenye watu. Tunasema ili taasisi yoyote iweze kuwa na maendeleo na kufikia malengo yake ni lazima uwe na watu sahihi, na ili uweze kuwa na watu sahihi ni lazima uwekeze katika mafunzo. Na sisi kama viongozi ambao tunajengwa ndani ya benki, tunajengwa katika namna ambayo inatuwezesha sisi ni kujua ni namna gani ambavyo tunaweza kwenda kuongoza timu zetu na kuweza kualign vizuri na malengo ya benki ili kuweza kufikia malengo ambayo benki imejiwekea. Na tumejifunza vitu vingi katika programu hii, mbali ya kuachia kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukaziongoza timu zetu vizuri, lakini pia ni namna gani ambavyo tunaweza tukaendana na utamaduni wa benki, kwa sababu kama kwenye timu kunakuwa na watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo ni lazima tuone ni namna gani ambavyo tunaweza kualign with the culture ya benki ili kuweza kufikia matokeo, lakini pia kuna namna ambavyo tunaweza tukazisaidia timu zetu na kuzijenga timu zetu ili ziweze kufikia kwenye malengo ambayo benki imejiwekea. Lakini kitu kimoja kikubwa ambacho na leo imekuwa ni sehemu ya mjadala ni kwenye ethical leadership. Tunasema ni uongozi wa maadili. Tunajua maadili ndio msingi wa kila kitu. Unaweza ukawa ni mtu mzuri sana, una skills nzuri, you have a knowledge ya kutosha, lakini kama huna maadili hauwezi kufikia yale malengo ambayo umejiwekea. Kwa hiyo kuna mjadala wa kuhusiana na maadili ya uongozi ambao pia ni kitu ambacho tumewekwa msisitizo mkubwa sana katika programu hii ambayo leo tumefikia kilele chake. Kwa hiyo naweza tukasema benki ya CRDB imekuwa ni benki bora, sio tu kwenye upande wa wateja na wadau wake wengine, lakini pia ndani kwa wafanyakazi, kwa maana ya kuwekeza katika wafanyakazi, na ndio maana tunaona hata benki imeweza hivi karibuni kutunukiwa kuwa top employer, kama tunasema ni benki ni mwajiri bora katika.
Kwa majina naitwa Rashid Rashid. Kama mnavyofahamu, niko hapa, tuko Johari Rotana, niko na benki ya CRDB. Benki ya CRDB ni benki ambayo ni kiongozi, ni benki ambayo ni top employer Tanzania. Ina employ watu vizuri sana, lakini pia ina invest heavily kwenye maendeleo ya wafanyakazi wake. Kwa mfano leo hii tuko hapa Johari Rotana kwenye event ambayo inazungumzia mambo ya leadership, lakini pia hapa kuna graduation pia ceremony ambayo tumekuja kuattend. Kama unavyoniona mimi hapa pia leo ni graduate. Tumefanya training ya miezi 9 ambayo imefanywa na Strathmore University Business School. Hii ni Training ya Executive Leadership Program ambayo tumegraduate, na kwenye training hii tumejifunza mambo mengi sana. Kwa mfano, mambo mengi yanahusiana na masuala ya leadership, namna ya kutatua changamoto mbalimbali zinazokuja na uongozi, changamoto ambazo saa zingine pia zinatokana na watu mbalimbali ambao mtu unakuwa unawalead, manake watu huwa wanatoka katika background tofauti tofauti, lakini pia kuna decisions sometimes unatakiwa umake ambazo ni ngumu. Unakuta pande decision mbili au tatu zote ni muhimu, lakini zina contradict one another. Namna ya kuweza kutatua, namna ya kumake those decisions ili kuweza kufanikisha na kumove forward.
Naitwa Natasha Ng'wanakilala, natokea benki ya CRDB, idara ya mikakati na mipango. Nimepata fursa ya kushiriki training ya Strathmore Business School ya Senior Leaders Training, na kwa kweli katika training hii benki ya CRDB ikiwa kama top employer inafanya juhudi kubwa sana kuweza kuongeza uwezo wa wafanyakazi kupitia mafunzo mbalimbali yakiwemo mafunzo ya kikazi, mafunzo ya kupata uwezeshaji mkubwa sana. Na katika program hii ya Strathmore Senior Leaders Learning tumeweza kujifunza mambo mbalimbali katika uongozi, katika kufikiria kimkakati, lakini vile vile katika kujenga ujasiriamali na katika kuwa mstari wa mbele zaidi katika kuwa viongozi bora. Katika training hii tumejifunza pia kuwa na mchango mkubwa katika jamii, lakini vile vile kuhakikisha kwamba tunawakuza wenzetu pia ambao tuko nao katika benki na katika jamii kwa ujumla. Na nitakachokifanya baada ya haya mafunzo ni kuweza kutumia kile ambacho nimejifunza, lakini vile vile nitaweza kuwaongezea uwezo wafanyakazi wenzangu pamoja na kutumia ujuzi wangu kuleta tija katika jamii. Kama mnavyojua, CRDB ni benki kiongozi, lakini vile vile ni benki ambayo inayoleta tija kubwa katika jamii na katika wadau wake ambao tunahudumia.